Sawia na 11 kamili Afrika ya Kati. Hujambo na karibu kwenye matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Asubuhi hii uko nami Anna Ngugi. Tulionayo katika Amka na BBC hii leo: kiongozi wa upinzani nchini Senegal Ousmane Sonko aliyeshtakiwa kwa madai ya ubakaji aitisha maandamano ya kitaifa dhidi ya utawala wa Rais Macky Sall, huku wafuasi wake wakitoa hisia zao.
Ce qui se passe aujourd'hui au Sénégal, ce n'est pas normal. C'est de la dictature. Et nous nous sommes battus. Nous nous sommes battus pour être libres. Nous nous sommes battus. Nous nous sommes battus pour que...
Mtoto mwenye umri wa miaka 6 Charles Mbemba amekuwa gumzo nchini Tanzania baada ya video yake kusambaa mitandaoni akijibu maswali ya hesabu akiwa hajui kusoma wala kuandika.
Mimi hangu mwisho mbili. Mwisho mbili.
90 ongeza 90.
90 ongeza 90, 180.
Nchini Uingereza kuwafanyia wanafunzi uchunguzi wa ugonjwa wa korona, huku leo ikiwa ni siku ya pili ya wanafunzi kurejea shuleni baada ya kipindi kirefu cha kukaa nyumbani. Na kwenye gumzo hii leo tunaangazia jinsi migogoro mbalimbali ikiwemo ya kisiasa na kijamii katika nchi wanachama wa jumuiya mbalimbali inavyoathiri sekta za biashara. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu ukisomwa na Fatma Abdalla.
Shukran Angugi. Kiongozi wa upinzani nchini Senegal Ousmane Sonko amemshutumu rais wa nchi hiyo Macky Sall kwa kuwasaliti watu wa taifa hilo. Bwana Sonko alikuwa akihutubia wafuasi wake saa chache tu baada ya kuachiliwa huru kwa dhamana. Hata hivyo, kiongozi huyo wa upinzani aliwekwa kizuizini tangu Jumatano baada ya kushtakiwa kwa ubakaji, ingawa anasema kesi hiyo ni njama ya kumzuia kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao. Akihutubia umma, Rais Sall ameliomba taifa hilo kuwa na utulivu.
J'invite au calme et à la sérénité.
Natoa wito wa kuwepo kwa utulivu na amani. Wote kwa pamoja tuyaache machungu tulionayo na tuepuke mantiki ya makabiliano ambayo yatapelekea mambo mabaya kutokea.
De l'affrontement qui mène au pire.
Rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amesema kuwa uamuzi wa jaji wa mahakama ya juu kutengua hukumu zake za ufisadi ni kutambua kwamba amekuwa katika upande salama kila wakati. Jaji aliamua kwamba mahakama iliyotoa hukumu hiyo mwaka 2018 ilikosa mamlaka inayohitajika na kesi zote nne dhidi ya rais huyo wa zamani zilipaswa kupelekwa mji mkuu Brasilia. Hata hivyo, waendesha mashtaka wanasema kuwa watakata rufaa na hukumu inaweza kurejeshwa baada ya kujaribiwa tena, lakini kwa sasa Lula anapata haki ya kugombea tena urais katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Maafisa nchini Guinea ya Ikweta wanasema kuwa idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na mlipuko uliotokea siku ya Jumapili nchini humo imeongezeka na kufikia watu 98. Aidha, watu wengine 615 wamejeruhiwa huku 299 wakiwa bado hospitalini. Waziri wa afya nchini humo anasema kuwa hospitali katika mji wa Bata tayari zimeanza kulemewa kwani idadi ya watu wanaopelekwa inazidi kuongezeka. Na hatimaye ni kwamba rais wa Marekani Joe Biden anapanga kuondoa sera za mtangulizi wake kwa kuwapa hadhi ya ulinzi wa muda kwa wakimbizi wa Venezuela wanaoishi nchini Marekani. Zaidi ya watu 300,000 wa Venezuela watafaidika na sera hiyo mpya ya Rais Joe Biden. Hata hivyo, serikali ya Marekani pia inasema inafanya kazi ya kumshinikiza rais wa Venezuela Nicolas Maduro kufanya uchaguzi ulio wa huru na wa haki. Hii ni BBC.
Naam, muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa kwako na Fatma Abdalla. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka unaweza kutusikiliza kupitia FM radio washirika wetu nchini Tanzania kupitia Radio Kwizera mkoani Kagera na Radio 5 mkoani Arusha. Nchini Kenya tupate kupitia Mwanedu FM kule Taita Taveta. Pia tufuatilie kupitia mtandao wa bbcswahili.com au kwenye mtandao wa Facebook mubashara, tafuta neno BBC Swahili. Asubuhi hii uko nami Anna Ngugi. Naam, tunaanzia nchini Senegal ambapo kiongozi mkuu wa upinzani nchini humo Ousmane Sonko ameitisha maandamano zaidi dhidi ya utawala wa Rais Macky Sall ambaye anadai kuwa ndiye aliyesukuma kesi ya ubakaji dhidi yake. Bwana Sonko alikuwa anahutubia wafuasi wake masaa machache baada ya kuachiliwa kwa dhamana kufuatia ghasia na vurugu kali ambazo hazijawahi kushuhudiwa nchini humo kwa miaka mingi. Sonko amesisitiza kuwa maandamano hayo yawe ya amani, ila yawe na msukumo mkuu wa kuleta mabadiliko katika matokeo ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa nchini humo katika kipindi cha miaka 3 ijayo.
Kumekuwa na wasiwasi kuwa Rais Sall huenda akatafuta utawala wa awamu ya tatu. Halima Nyanza na maelezo zaidi.
Ni sauti za waandamanaji na wafuasi wa kiongozi huyo wa upinzani Ousmane Sonko waliojipanga nje ya mahakama ambako kiongozi wao alishtakiwa kwa ubakaji. Polisi wakitumia magari na mabomu ya kutoa machozi watawanya waandamanaji wenye hasira, huku vurugu hizo pia zikisababisha magari kuchomwa. Mara baada ya kuachiwa huru mahakamani, mmoja wa mawakili wake Etienne Dione alisema mteja wao yuko huru na anakwenda nyumbani. Hata hivyo, hasira nyingi za watu zilionekana kwenda kwa rais wa nchi hiyo Macky Sall, ambaye anatuhumiwa kutumia muhimili wa mahakama kwa malengo yake. Hata hivyo, mwenyewe anasema mashtaka hayo ni msukumo wa kisiasa dhidi yake kujaribu kuzuia kutoania kiti cha urais tena mwaka 2024. Katika uchaguzi wa mwaka 2019 alishika nafasi ya tatu kwa kupata asilimia 16 ya kura. Ousmane Sonko amejijengea umaarufu wake kwa vijana wengi wa Senegal, huku upinzani nchini humo ukitaka watu waandamane kwa siku tatu kuanzia siku ya jana Jumatatu. Hali ya maandamano nchini humo imesababisha shule kufungwa kwa wiki nzima kutokana na machafuko hayo, huku wafuasi wa Bwana Sonko wakisema kuwa mapambano kwa ajili ya demokrasia yataendelea.
La lutte va continuer d'ici 3 jours pour qu'on puisse trouver un terrain d'entente.
Harakati zitaendelea kwa siku 3 ili kuweza kuwafikia makubaliano, kwa sababu gharama za maisha ziko juu sana.
Parce que vraiment la vie coûte cher ici. On n'a pas de travail, ni l'air, pas encore à nos enfants et pas moi.
Hatuna kazi wala kitu chochote.
Moi, j'ai 58 ans, j'ai 58 ans.
Nina miaka 58 na napendelea kuhamasisha vijana kwa ajili ya kupata demokrasia yetu.
Et je préfère encourager les jeunes pour qu'on puisse retrouver notre démocratie.
Kiongozi huyu Ousmane Sonko anayetuhumiwa kwa ubakaji alikamatwa kwa tuhuma za kukiuka amri baada ya kukataa kubadili njia. Kufuatia hali hiyo basi, nchi jirani za eneo la Afrika Magharibi ECOWAS zimelaani ghasia zinazoendelea Senegali na kutaka nchi hizo kutulia. Umoja wa Mataifa nao na nchi nyingine nazo pia zimezitaka pande zote mbili kujizuia.
Na taarifa ya Halima Nyanza hapo kutoka Senegal, na bila shaka tutaendelea kuifuatilia katika matangazo yetu ya Dira ya Dunia jioni. Mtoto mwenye umri wa miaka 6 Charles Mbemba amekuwa gumzo nchini Tanzania baada ya video yake kusambaa mitandaoni akijibu maswali ya hesabu. Charles ambaye hajui kusoma wala kuandika ni mwanafunzi wa darasa la awali kwenye shule ya msingi Nyingwa iliyoko wilayani Morogoro, mashariki mwa Tanzania. Igan Sala alimtembelea nyumbani kwao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
10 kutoa 5.
10 kutoa 5 nabaki 5.
Hajui kusoma wala kuandika, lakini ni bingwa wa kuhesabu.
Milioni 4 ukitoa milioni 1.
Milioni 4 kutoa milioni 1 nabaki milioni 3.
Ilinichukua zaidi ya saa 5 kufika nyumbani kwao kijijini Nyingwa na kubaini mshangao si tu kwa wasiomfahamu bali hata wazazi ambao walibaini uwezo wake akiwa na miaka 4. Kiu ya Charles ni kuwa mwalimu wa hesabu.
Napenda kuwa mwalimu wa masomo ya hesabu.
Kwa nini unapenda kuwa mwalimu wa hesabu?
Hesabu na hesabu.
Toka umeenda shule umeshajifunza kuandika nini na nini?
Hadi sasa hivi 1 hadi tulianza A hadi U. Sasa hivi tumeanza tena 1 hadi 9.
Namba zipi unaweza kuziandika?
Mimi hangu mwisho 2. Mwisho 2.
90 ongeza 90.
90 ongeza 90 180.
Baba yake ambaye aliishia darasa la 7 anasema licha ya umri wake mdogo anawafundisha wakubwa kwa wadogo.
Kaka zake na dada zake wakitoka shule, ambaye sisi tunawafundisha kuanzia 1 hadi 5. Wakati huo kumbe huyu Charles naye kichwani alikuwa kumbe ananukuu. Baadaye naye akaanza kuhesabu vidole na mpaka sasa akafikia sehemu hiyo na akazidi hata kaka yake na dada yake kwenye hesabu, ambaye hesabu anaenda nazo vizuri. Hata mimi nashangaa kwa nini anaweza hivyo.
Siku ambazo wazazi wake hawaendi shamba, mama yake anatumia muda huo kumfundisha kuandika kwa kutumia kijiti naye kufuatisha kwenye udongo.
Mahesabu hayo makubwa yote kabla hajaenda shule kajifunza hapa hapa. Ila sasa huko shule ndo analazimisha mwalimu amfundishe kuandika vizuri, kwa sababu mimi mkono wangu ni mzito, anavyosema yeye mwenyewe. Ndio hivyo sasa, akitoka shuleni au kama leo Jumamosi kama hivi tuko nyumbani tujaenda shamba, ndo tunachukua kijiti, ndio hivyo tunamwandikia chini kwanza, tumpi madaftari, tunamfundisha chini kwenye kijiti.
Walio wengi walitilia shaka Iwapo mazingira duni ya shule na hata nyumbani yangefaa kukinoa na kukikuza kipaji alicho nacho, na ndiyo maana wadau na wafadhili kadhaa wakajitokeza kumfadhili Charles kwa namna mbalimbali, ikiwemo ufadhili wa masomo kwenye shule iliyo bora zaidi.
Na basi bila shaka ucheshi huu wa Charles ndio ule ambao wanasema kizazi hiki kinakuwa kina ujasiri na ucheshi wa aina yake. Pengine nisome moja hapa kwa mtandao. Nikiangalia huyu Isaiah Sambo, mpenda amani Tanzania. Huyu dogo kwa kweli ana kipaji. Nishasikiliza sana mahojiano yake YouTube. Vipaji kama hivi na vile vya kutengeneza vitu mbalimbali kama silaha, redio, jokofu, vingeandaliwa maeneo maalum kuendeleza utaalamu huo. Kwa kweli tunasema kongole kwake Charles. Leo ni siku ya pili ambayo watoto nchini Uingereza wanaingia shuleni baada ya kukaa nyumbani kwa miezi kadhaa. Wakati huu kuna mabadiliko mengi ambayo yanaandamana na sheria za kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa korona katika taasisi za masomo. Watoto walioko Uingereza watafanyiwa uchunguzi wa COVID-19 mara tatu katika kipindi cha wiki mbili zijazo. Ila uchunguzi huo utakuwa wa hiari, hakuna atakayeshurutishwa bila idhini ya mzazi au mlezi. Hapo awali nilizungumza na Mama Zahara Zatani, raia wa Tanzania mwenye makazi yake kule Uingereza, ambaye ni mlezi wa watoto watano. Watatu walirejea shuleni, na kwanza nilimuuliza hisia zake wakati watoto walipoondoka nyumbani kuelekea shuleni baada ya kipindi kirefu cha kuwa nyumbani.
Nilijihisi vizuri, unaweza nikasema ni mchanganyiko wa hisia, kwa sababu kwa wakati mmoja unafurahi kwamba watoto wacha warudi shule, na wakati mwingine unaona kwamba ulishazoea kuna kuamka kwenda kwenye baridi, lakini kwa ujumla ilikuwa ni jambo jema, kwa sababu unataka kwamba warudi kwenye sehemu za kujifunza kiasilia.
Naam, pengine kipi kipya kimewekwa katika kudhibiti hali ya kusambaa kwa korona, hususan sasa kwa sababu wanafunzi walirudi kwa wingi hii leo?
Mambo mengi shuleni yamebadilishwa kwa sababu wamejaribu kuweka umuhimu sana kwa ajili ya usalama wao kutokana na haya maambukizi ya COVID. Kama ku distance, kama shule niliyopeleka watoto wangu wanaonyesha hakuna ule mwingiliano, wengine wanatoka huku, wengine wanaenda huku. Madarasa yao yanaonyesha yamekuwa yana hewa sana, na pia katika kuingia wanaonyesha wameweka sana usalama, kama sabuni za kusaidia kurekebisha mambo ya COVID, na pia barakoa ambayo ni mask.
Labda pengine walichukua pengine hatua za kuwafanyia uchunguzi.
Ndiyo, wanapoingia pale wanafanyiwa testing wote. Sasa sijui itaendelea testing kwa muda gani, lakini kwa siku ya kwanza wengi wameanza na testing.
Kama mlezi, una wasiwasi wowote?
Sina wasiwasi kwa sababu inavyoonyesha taratibu za usalama walizochukua zinaniridhisha, kunipa moyo kwamba watoto wako salama, na pia kulingana na ile walivyotuambia kwamba inavyoelekea kuambukizwa kwa watoto na watu wazima, watoto level yao ya riski inakuwa imepungua kidogo. Kwa hiyo kwa hatua za usalama walizochukua zinaonyesha wazi kwamba watakuwa salama.
Na basi ni Mama Zahara Zatani, raia wa Tanzania huko Uingereza, aliyerejesha watoto shuleni. Hebu sasa tuingie uwanjani naye Shadrack Masasu.
Shukran sana Anne Ngugi. Tuanzie na matokeo ya ligi kuu ya soka ya England kwa michezo miwili ambayo imepigwa usiku wa kuamkia hii leo. Chelsea wakicheza nyumbani darajani hatimaye wamefanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 wakiwafunga Everton kwa mabao ya kipachiko na wachezaji Ben Godfrey akijifunga pamoja na George Luis Flelo Filo au Jorginho akifunga kwa njia ya penalti.
Penalty kick, and here he is right-footed, a hop, skip and a jump, and that was beautifully played to Pickford's right-hand side. Pickford went to his left. Jorginho scores another penalty, and Chelsea have a second. Chelsea 2, Everton 0.
Na basi huu ni ushindi wa Chelsea wakiwafunga Everton, na ushindi ambao pia umeweza kumpatia sifa kocha mpya wa sasa wa klabu hiyo Thomas Tuchel. Mchezo mwingine wa gonga nyundo wa London West Ham United wao pia wamepata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Leeds United kwa magoli ya Jesse Lingard pamoja na Craig Dawson.
Kesho kuna mchezo mmoja pekee utaendelea ambapo Manchester City wao watakuwa ni wenyeji wa Southampton. Kwingineko barani Ulaya, michuano ya klabu bingwa hatua ya 16 inaendelea tena wiki hii kwa michezo ya marejeano ambapo leo Borussia Dortmund wao wanakaribisha Sevilla na Juventus wao watakuwa nyumbani dhidi ya FC Porto kutoka nchini Ufaransa. Lakini kesho pia michuano hii itakuwa ikiendelea ikiwa ni siku ya Jumatano ambapo Liverpool wao watakuwa wakichuana dhidi ya RB Leipzig huku PSG wakiwakaribisha Barcelona. Na barani Afrika, michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi inaendelea tena kesho Jumatano. Baadhi ya michezo hiyo, Enyimba wao watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Al Ahly. Raja Casablanca pia ni wenyeji wa Namungo FC kutoka Tanzania. Etoile du Sahel wao watakuwa wakicheza dhidi ya Jaraaf, huku AS Setif pia wakichuana dhidi ya Orlando Pirates kutoka nchini Afrika Kusini. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani sana Anna Gogi.
Ni saa 12:15 Afrika Mashariki, 11:15 Afrika ya Kati. Kwenye Amka na BBC asubuhi hii tunaangazia kiongozi wa upinzani nchini Senegal Ousmane Sonko aliyeshtakiwa kwa madai ya sasa aitisha maandamano ya kitaifa dhidi ya utawala wa Rais Macky Sall, huku wafuasi wake wakitoa hisia zao. Na kwenye gumzo hii leo tunaangazia jinsi migogoro mbalimbali ikiwemo ya kisiasa na kijamii katika nchi wanachama wa jumuiya mbalimbali inavyoathiri sekta za biashara na uchumi wa nchi hizo kwa kuangazia jumuiya ya Afrika Mashariki. Na basi ikiwa unaungana nasi hivi sasa, unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Ann Ngugi na kuona Coach K unasema unatupata vizuri kutoka Voi, Kenya, na bila shaka Ukampo Junior yuko pale Gikomba anasikiliza. Tuelekee nchini Kenya sasa ambapo juhudi za kuzuia uwindaji haramu wa vifaru zinaonekana kuzaa matunda. Shirika la huduma kwa wanyamapori nchini Kenya linasema kuwa hakuna visa vya uwindaji haramu vilivyonakiliwa mwaka jana, hii ikiwa mara ya kwanza tangu mwaka 1999. Mwanahabari wa BBC Lines Mwashigadi anapigia darubini mpango wa uhifadhi unaoleta pamoja kundi la askari la kupambana na uwindaji haramu pamoja na jamii wanaokaribiana na hifadhi za wanyamapori kulinda wanyama.
Huyu ni Ruby na yupo mbioni. Ruby ni mbwa anayefuatilia harufu. Yeye ni kati ya mbwa wanaosaidia katika kuwazuia wawindaji haramu kuingia hapa katika hifadhi hii ya wanyama pori ya Lewa iliyo kaskazini mwa Kenya. Ananusa upande wa kushoto kisha wa kulia akiwa amefungwa kamba, na hii leo yupo kazini. Maafisa watano waliojiami kwa bunduki wakimfuata kwa ukaribu, wote wakiwa wamevalia magwanda ya kijeshi. Kazi yake ni kuwasaidia maafisa kukabiliana na uwindaji haramu, kuwasaka majangili kwa kufichua njia wanazotumia, pamoja na kunasa bidhaa haramu zinazotokana na wanyamapori. Na baada ya kazi hiyo nzuri, Ruby anapewa pongezi. Hifadhi ya wanyamapori ya Lewa ni makazi ya 14% ya faru wote nchini Kenya. Hapo awali ilikuwa ikilengwa na wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara haramu ya uuzaji wa pembe za faru. Wakiongozwa na mbwa, maafisa wanaweza kutambua njia zinazotumika na wawindaji hao na hivyo kurahisisha kazi yao.
Sierra 11 go 0.
Katika hatua ya kuimarisha doria na kukabiliana na majangili, hifadhi ya Lewa ilianzisha matumizi ya teknolojia hii mpya miaka 4 iliyopita.
Roger. Roger, unanisomaje kwako? Confirm.
Hiki ni chumba cha uendeshaji.
Roger, pia kwangu na kusoma strength.
Hapa ndipo shughuli za kuimarisha ulinzi katika hifadhi hii huratibiwa na kufuatiliwa kwa ukaribu. Walinzi wawili wapo hapa wakisubiri kupokea ripoti za hali ya tahadhari kutoka kwa walinzi walio nyanjani ambao hutumia redio zilizo na GPS kuwasiliana. John Pameri, mkuu wa usalama wa Lewa, anapokea habari njema.
Ripoti tumepata ya kusema iko faru moja imezaa. Teknolojia kukuja kwa Lewa imetusaidia sana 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 kurahisisha kazi yetu. Bila teknolojia Kila kitu ina slow kwa sababu kama community kufika hapa kuripoti inachukua muda.
Takwimu za hivi karibuni kutoka shirika linalohudumia wanyamapori nchini Kenya zinaonyesha kukosekana kwa uwindaji haramu wa faru kabisa ikilinganishwa na matukio 388 yaliyoripotiwa mwaka 2012.
Sheria zinazowekwa kurahisisha biashara katika nchi za Afrika Mashariki zinaonekana kutofuatwa ama kutotekelezwa kikamilifu. Hali hii inayofanya kuibuka kwa mivutano na mizozo baina ya nchi husika. Nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda zimekuwa zikijikuta zikiingia katika mivutano ya hapa na pale kutokana na tofauti zinazojitokeza katika kutekeleza sheria na kanuni zilizowekwa, hususan katika maeneo ya mpakani, hali ambayo wakati mwingine inaathiri biashara na hata uchumi wa nchi hizo. Na katika gumzo leo tunaangazia jinsi migogoro mbalimbali ikiwemo ya kisiasa na ya kijamii katika nchi wanachama wa jumuiya mbalimbali inavyoathiri sekta za biashara na uchumi wa nchi hizo kwa kuangazia jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika kujadili hiyo tunaye mchumi Dr. Abdullah Makame na pia ni mbunge wa Afrika Mashariki, na kutoka Kenya pia tunaye Peter Wakaba, mwanahabari wa kitengo cha biashara katika shirika la BBC. Karibuni sana wageni wetu.
Nashukuru sana dada Ana.
Naam, labda tu na swali hili nitalitupa tu kwa nyote wawili, lakini pengine tukianza na dokta kwanza. Biashara kati ya nchi za Afrika Mashariki zenyewe zipo kwa kiasi gani katika nchi ambazo ni wanachama?
Biashara hizi tunaweza tukasema hivi, kabla ya kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na baada biashara baada ya kuanzishwa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekuwa, lakini kama ulivyosema katika introduction yako kwamba katika kanuni na sheria kuna vitu ambavyo havitekelezwi kama vile ambavyo nchi hizi wanachama zimekubaliana. Ikumbukwe kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki hatua ya kwanza ni umoja wa forodha, na katika umoja wa forodha kuna itifaki ya umoja wa forodha ambayo inaitwa Customs Union Protocol, na katika hiyo Customs Union Protocol ambayo inatakiwa kurahisisha biashara na kufanya biashara ikue na kulifanya soko letu la bidhaa liwe soko moja, kuna ibara ya 24 ya hiyo itifaki ya umoja wa forodha ambayo inazungumzia kuanzishwa kwa kamati ya pamoja ya biashara ya Afrika Mashariki. Sasa kitu hicho kwa sababu hakijaanzishwa, na kwa miaka mingi sana mimi nimekuwa nikikizungumzia hicho tangu sijawa mbunge, tangu nikiwa nafanya kazi, nikiwa mtumishi wa wizara, nimeandika mpaka makala kwenye majarida ya kimataifa kuambia kwamba kinachotakiwa ni kutekeleza sheria, na sheria ni kuunda hiyo Committee on Trade and Remedies. Ikianzishwa hiyo kamati ya biashara ya Afrika Mashariki, masuala yote ya vikwazo vya biashara visivyo vya kiushuru, yani non-tariff barriers, ipelekwe huko. Basi mpaka leo ni kama vile napiga mbuzi gita.
Simamia hapo kidogo, kwa kweli kunaonekana kuna masuala ambayo kidogo unasema kwamba hayarahisishi biashara kuendelea kama ambavyo inafaa kuendelea. Lakini kwa mtazamo wako Peter Wakaba, kando na changamoto ambazo ziko pale, imani ya kufanya biashara bila migongano, je, ipo?
Hamna imani tuseme, lakini ni kwa sababu kuna masuala mengine ambayo hayamo katika not in public domain, yani sio mambo ambayo yametangazwa hadharani. Ni kwa sababu ukizingatia mahitaji ya kifedha ya nchi ambazo ni wanachama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, utakuta kwamba mbali na kutia saini mikataba ambayo inafaa kupelekea kufutiliwa mbali kwa malipo, kodi na pesa mbalimbali ambazo hutozwa wale ambao wanafanya biashara kupita mipaka, ni kwamba serikali hizi zina hitaji kubwa sana ya fedha, na kwa hivyo malipo haya yakitupiliwa mbali itasababisha ule ukosefu au deficit. La pili ni kwamba kuna kuingiliwa kati kwa biashara na yale masuala ambayo ni ya kisiasa na tena ya ulaghai, kwa sababu ukiangazia masuala kama yale ya bidhaa kama mahindi, sukari, ngano, bidhaa ambazo huwa ni muhimu na hitaji kubwa kwa watu kila siku, na unaona ya kwamba nchi hizi haziwezi kujitosheleza, na kwa hivyo zinaagiza kutoka nje. Na pia kwa ndani unakuta kwamba nchi kama ya Kenya haijaweza kuzalisha kiwango ambacho kinaweza kutoka nchi jirani ya Uganda ama Tanzania, na pia kwa bei ambayo ni rahisi katika nchi hizo mbili. Na kwa hivyo bidhaa hiyo nchini Kenya ni ghali, na hili husababisha mvuto wa mauzo kutoka nchi hizo mbili, huku wakulima na wauzaji wakitafuta bei nzuri ya kuuza bidhaa zao. Kwa hivyo unakuta ya kwamba katika nchi hizo mbili saa zingine kuna ule ukosefu, au pia serikali inaingilia kati kusema ya kwamba hatutauza kabla tujitosheleze. Na katika nchi ya Kenya yenyewe unakuta ya kwamba inapendelea kuagiza bidhaa hizi kutoka nje na hivyo kuweka vikwazo ambavyo vinafanya bidhaa hizi kushindwa kuingia kutoka mipaka ya nchi jirani. Hivi majuzi iliweza kuona nchi kama ya Kenya ikisema kwamba haitoruhusu mahindi kutoka nchi jirani kuingia kwa sababu inadhani ya kwamba yana sumu ya aina aina. Hili pengine ni kweli, lakini ukizingatia ya kwamba sumu hii ni kitu ambacho unaweza kupima na kuangalia kama kipo ama hakipo, unaona kwamba pengine kuna maswala ambayo hayajatajwa.
Naam. Nikirudi kwa dokta kidogo, ni nini ambacho kinasababisha kutofuatwa ama kutotekelezwa kwa makubaliano ya kibiashara ambayo yameafikiwa na nchi wanachama?
Kuna hivi vikwazo ambavyo vinaibuka, au kuna hali ya watu nchi labda kuangalia maslahi yake kwamba kuna mapato inakosa au mambo mengine. Yote haya mwarobaini wake na dawa yake ni kuanzishwa kwa hiyo kamati ya biashara ya Afrika Mashariki. Hili jambo si uchawi, ni kitu ambacho mawaziri walitakiwa kukifanya tangu mwaka 2015, na haya mambo yamefika mpaka kwenye level ya waheshimiwa marais, lakini maamuzi hayajatoka.
Naam.
Sasa mimi kama mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, swali langu kwa marais wa Afrika Mashariki ni kwamba wao kama wanataka mtangamano wa Afrika Mashariki na wanataka biashara ifanyike ndani ya jumuiya yetu, basi hawana budi kuunda hiyo kamati. Na hicho si kitu kigumu, kwa sababu ni kitu ambacho kilikubalika, kikajadiliwa katika majadiliano ya kufikia katika hiyo itifaki ya Umoja wa Forodhani, na nchi zote zimeridhia kwa maana ya kufanya ratification.
Naam.
Sasa ni swala la utekelezaji. Haya masuala ya mawaziri kwamba sijui mahindi yamezuiliwa mpakani, waziri anaenda zake mpakani kuangalia malori yamezuiwa, si kazi yao. Hiyo ni kazi ya hiyo kamati. Kamati itapokea, itaangalia mkataba tumekubaliana, itatoa hukumu, na hukumu yake ni hukumu kama ya kimahakama na inapaswa kufuatwa kwa mujibu wa sheria ya Umoja wa Forodha wa Afrika Mashariki.
Wakaba, pengine kwa sekunde kadhaa, hadi sasa kuna kitu ambacho pengine tutajivunia sote katika nchi za Afrika Mashariki kuhusiana na ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Kuna mambo mengi ambayo tunaweza sema ya kwamba tunajivunia, kwa sababu ukiangazia wafanyi biashara katika maeneo haya ya Afrika ya Mashariki ni watu ambao wanajizatiti sana kufanya biashara licha ya shida na vikwazo ambavyo wanakumbana navyo. Unaweza kusema ya kwamba ukizingatia maendeleo ya kiuchumi na muundo mbinu ambayo tunaona kama vile kujengwa kwa reli, ukiangazia jitihada za kufanya biashara kupitia lile ziwa Victoria, biashara ambayo inafaa kuwa rahisi kwa sababu usafiri kupitia maji ni jambo ambalo ni rahisi kuliko barabara, na tuseme mipangilio mingine mingi na jitihada ambazo tunaziona, ni sharti tuseme ya kwamba ile business spirit na acumen ipo.
Dokta, una cha kuongezea pale tukimalizia kigumzo ya leo?
Mimi la kwangu ni kutoa wito kwa waheshimiwa wakuu wa nchi, yani marais wa Afrika Mashariki na mawaziri, kama kweli wanataka watu wa Afrika Mashariki waweze kufikia malengo yao, kwa sababu watu wa Afrika Mashariki wanaitaka Afrika Mashariki na biashara Afrika Mashariki, na wako mbele, kwa sababu wao wanafanya biashara kabla ya hata hii mitangamano na mikataba kuingiwa, wasaidie kuunda hiyo kamati ya biashara, yani Committee on Trade and Remedies, ili tuondokane na haya matatizo, tupate mwarobaini, tuweze kusonga mbele.
Basi niwashukuru sana wageni wetu Dr. Abdullah Makame ambaye pia ni mbunge wa Afrika Mashariki, na vilevile kwa mwanahabari kutoka kitengo cha biashara hapa katika shirika la BBC Peter Wakaba. Shukran sana kwa uelewa huo tu wa jinsi ambavyo mambo yanaendelea katika ushirikiano huu wa Afrika. Na vilevile shukran sana kwa wasikilizaji wetu wa kipindi cha Amka na BBC. Kwa niaba ya msimamizi wa kipindi cha leo Robert Kiptoo, fundi mitambo Winnie Njeri, na vilevile kwa niaba ya